Kwa majina ninaitwa Mhandisi Edward Tindwa, nipo Wizara ya Maji. Katika mradi huu wa kutoa maji ziwa Victoria kuja miji ya Tabora, Igunga na Nzega, ni msaidizi wa mratibu wa mradi. Msaidizi mkuu yeye anaishi Dodoma, mimi nimehamishiwa hapa eneo la mradi kwa ajili ya kusimamia kwa karibu shughuli zote za mradi. Mradi kwa ufupi ulianza mwaka 2017 mwezi wa 8 na muda wa mkataba uliisha mwezi wa pili mwaka huu, ambako maji yamefika kwenye maeneo lengwa katika miji ya Nzega, Igunga, Tabora pamoja na makao makuu ya wilaya ya Uyui. Tunahudumia vijiji jumla ya 102, mpaka sasa zaidi ya vijiji 90 vimeshapata huduma, vibaki vijiji vichache kama 10 ambavyo tuko kwenye hatua za mwisho kuwapatia huduma. Gharama ya mradi ni zaidi ya bilioni 600. Tumelaza bomba kubwa zaidi ya kilomita 280, bomba za usambazaji kilomita 1200, kulikuwa na matenki 29 makubwa na madogo, tanki ndogo kabisa na lita 80,000 na tanki kubwa ni katika mlima wa Itumba ambayo ina lita milioni 9. Kwa sasa tunasema mradi umefikia zaidi ya asilimia 95 kwa sababu tayari wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji tangu mwezi wa pili, na zaidi wananchi wengine waliobakia wanaenda kupata huduma ya maji ifika mwishoni mwa mwezi wa 8. Kwa maeneo yote ambayo vijiji vimebaki, vijiji viko zaidi ya 10 vitakuwa vimeshapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kimsingi mradi utahudumia wananchi walengwa zaidi ya milioni 1,200,000 katika mkoa mzima huu wa Tabora. Katika mipango ya wizara ya sasa hivi ambayo inaendelea kwa kutumia hela za ndani, tunapeleka mipango ipo kupeleka Kigwa ambako imesemwa na mkuu wa mkoa, pia kuna mipango ya kupeleka Bukene na pia Nkinga kwa upande wa Igunga. Nzega Bukene, Bukene ipo Nzega, Nkinga ipo Igunga na Kigwa ipo ndani ya wilaya ya Uyui. Pia mipango mikubwa ya serikali ni kupeleka pia katika kata ya Tinde ambayo iko wilaya ya Shinyanga, pia kufikisha maji ya Shelui ambayo ipo mkoani Singida. Kwa hiyo ndio mipango ambayo inaendelea kwa sasa.
Na Urambo na.
Mpango mkubwa zaidi wa serikali kwenye mradi wa miji 28 ambao una gharimu zaidi ya trilioni 1.2 ni kupeleka mradi huu bomba kubwa kulaza mpaka wilaya ya Sikonge kwenda wilaya ya Urambo na Kaliua, ambako mradi huu tunasubiri tu kutangazwa. Kazi zote za usanifu, vitabu vya zabuni vimeshaandaliwa, ambako sasa ni kazi za kutangaza kwa ajili ya kupata wakandarasi wa ujenzi. Ndio hatua iliyofikiwa kwa mradi wa kupeleka maji Sikonge, Urambo na Kaliua.